Suruali za kitani.
Kitani.
Yeye amevaa suruali nyekundu, si ni mtihani?
Gani jameni?
Acha Mungu jamani.
Jameni mimi sioni mikono hapa bana.
Hawa ni wapinga Kristo.
Hawa wapinga Kristo.
Wanaitwa Unaona
Israeli.
wapi kwa Biblia Sabato ni Jumamosi? Kwa sababu ni vitu wanazitunga.
Ni mimi sitawaliwi na Sabato, naitawala kama alivyokuwa Yesu Bwana wa Sabato, mimi pia ni Bwana ya Sabato.
Kuna Bwana wa Sabato na kuna mabwana kama Yusufu.
Aka ni kabwana. Wafanye ibada tu.
Kwa hivyo siku ya ibada ni gani?
Jumamosi.
Qurani imesema ni gani?
Jumamosi.
Msichukue mzigo wote. Siku gani?
Siku
ya Sabato.
Yote mtapigwa na mawe. Kwa nini? Wamefanya kosa la jinai
takatifu.
Kumbe Sabato inafaa watu wafanye nini?
Wakusanyike.
Na Mungu anasema ni kusanyiko
takatifu.
Waislamu wanasema ni nani alibadilisha? Teremka.
Inasema Mfalme Konstantino.
Mfalme Konstantino
kabla hajaingia Ukristo,
kabla hajaingia Ukristo
alikuwa akimwabudu Apollo.
Alikuwa akimwabudu Apollo, Mungu wa nini?
Mungu wa jua. Jua.
Teremka.
Ingawa aliingia Ukristo, muhuri wake ulidumu.
Ati muhuri wake ulifanya nini?
Muhuri wake ulidumu.
Muhuri wa kuabudu Mungu.
Kuwa na chapa ya Apollo na uliandikwa.
Ati muhuri wake ulidumu. Sawa mwalimu wangu?
Ulidumu.
Muhuri wake ilikuwa ni kuabudu Mungu ambaye ni Apollo.
wa jua Kwanza.
Ndio maana hiyo siku yake inajulikana kama Sunday.
Kwa Wafuasi wa Yesu.
na sisi ni akina nani? Kwa hivyo lazima tutunze nini?
Sabato.
12 Ufunuo 14 ama 14 12 Ufunuo.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Naam.
Hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ya Yesu Kristo mwalimu.
Kwa hivyo
watasoma vitabu zote, dakika ni 15. Dakika 15, 15. Kisha baadaye dakika 10 10 na itakuwa vizuri. Karibu sana mwalimu.
Haya, asante. Kwanza kabisa nashukuru kwa kipaza sauti. Vile vile nawakaribisha wenyeji. Tumeanza mikanange yetu kama tulivyowaambia toka juzi na tunaendelea na leo ni siku ya mwisho. Kwa hivyo karibieni. Leo tunazungumzia siku sahihi ya ibada. Siku sahihi ya ibada. Maana duniani kuna siku nyingi ambazo watu wanaenda ibada. Wengine wanasema ni Friday, wengine wanasema ni Saturday, wengine wanasema ni Sunday. Lakini leo tutaweza kuuliza Mungu, je, wewe Mungu unasemaje kuhusiana na siku? Maana duniani kuna siku tatu. Je, siku yako ni gani? Kwa hivyo kenye nakuomba tu fanya, mpenzi msikilizaji, ni kutega masikio na uweze kunakili kama utakuwa na karatasi na kalamu, ili nao uende ufanye utafiti nyumbani. Kwa hivyo mwalimu wangu, kitu ya kwanza, Wakristo wako na foundation. Hebu nipatie Waefeso 2 mstari wa 20.
Inasema
hatufanyangi vitu kienyeji kienyeji.
Kweli mtumishi, inasema
bali tunafanya kama vile Mungu alivyofanya na alivyofunulia manabii wake na mitume. Soma andiko.
Imejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii.
Inasema tumejengwa juu ya
mitume na manabii.
Tumejengwa juu ya Alafu
mitume na manabii. naye Masihi Yesu.
Naye Masihi Yesu
ni mwenye jiwe la pembeni.
Kwa hivyo foundation yetu iko na watu wangapi?
Manabii na mitume.
Kwa hivyo ni imani ya Kristo. Ili tujue ukweli lazima tuulize watu wangapi? Kristo, ili tupate ushahidi wa kutosha na kile tunachokifanya. Tunauliza watu wangapi?
Mitume na manabii.
Sasa tutaanza safari. Siku sahihi ya ibada ni gani? Mwanzo kabisa nitauliza Mungu, je, wewe Mungu unajua siku gani ambayo inafaa wanadamu wafanye? Na ulichagua siku gani kama wewe muumba wetu? Mwanzo 2 mstari wa kwanza.
Basi mbingu na nchi zikamalizika.
Hiyo ni kitabu cha Mwanzo kinaandikwa na Nabii Moses. Mungu alimshauri aandike na akamwambia andike ili iwe kwa vizazi vijazo. Na Mungu akamhadisia historia yote vile kulivyokuwa mwanzo Mpaka ikafikia wakati wake. Soma basi.
Basi mbingu na nchi zikamalizika
Biblia inasema mbingu na nchi na dunia zikamalizika,
na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
pia na jeshi lake lote la mbinguni. Na siku ya saba, kwa hivyo Mungu aliweza kumaliza kazi yake, na siku ya saba akafanya nini?
akastarehe siku ya saba,
Akastarehe siku ya saba.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Kwa hivyo Muislamu atakaye kuja hapa atatuambia baada ya Allah alifanya hivyo ama hakufanya. Alafu kitu ingine, Biblia imesema alistarehe, asia kwamba alipumzika.
Naam,
Hapana, imesema nini mwalimu?
akastarehe siku ya saba.
Unajua watakuja waseme kwani Mungu wenyu anachoka. Hakuchoka, bali alistarehe. Andiko chini yake kuna point.
Inaendelea ikisema hivi, Mungu akaibariki siku ya saba,
Kwa hivyo Mungu aliweza kuitenga siku ya saba na akaibariki, akaitakasa,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo
kwa sababu katika siku hiyo Mungu alifanya nini?
alistarehe, alistarehe, aliitakasa.
Na Biblia inasema aliitaka. Kwa hivyo katika siku kwa wiki kuna siku ngapi?
Siku saba kaswa,
Siku moja imetaka, na kama unapinga ututolee siku nyingine yenye imetakaswa.
kama si hiyo
Kwa hivyo siku ya saba imeweza kufanya nini?
imetakaswa.
Nipatie Kutoka 20 aya 8.
Inasema,
Naye Musa baada ya Mungu kumuita Mount Sinai aliweza kumwandikia sheria zake. Mwenyewe ndiye aliandika, Mungu mwenyewe, wala hakuruhusu Musa nabii wake andike. Mwenyewe ndiye aliandika na akampa hizo bao mbili.
aha,
Je, katika hizo sheria, je, kuna ya kusema ya kwamba tupumzike siku ya saba ama tusipumzike? Soma hiyo andiko.
inasema ikumbuke siku ya Sabato,
Biblia inazidi kusema ikumbuke siku ya Sabato.
uitakase, uitakase, uikumbuke.
Ati imesema ufanye nini? Ati uikumbuke. Ina maana ilikuwako wakikwambia ukumbuke ni kitu iko ama haikukuwa.
Mwanzo kitu iko
Kwa hivyo sheria ilikuwa kutoka kama tulivyosoma Mwanzo 2.
mwanzo safi, ilikuwa
Kwa hivyo sheria ilikuwa. Kwa hivyo wakati wa Musa ni kuandikwa, ilifanywa nini?
iliandikwa.
Na Mungu mwenyewe, baada ya kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa.
Safi safi.
Maana katika nchi hiyo hawakukuwa na uhuru wa kuabudu, walikuwa wamechanganywa na miungu ya huko na Farao na ibada za huko. Baada ya Mungu kuwatoa huko, anawaambia ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Endelea.
Inaendelea ikisema, siku sita fanya kazi,
Kwa hivyo Mungu ametupa siku sita za kufanya kazi.
utende mambo yako yote,
Unaruhusiwa kutenda mambo yako yote kwa siku sita.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Mungu, Mungu wako.
Lakini kwa siku ya saba ni Sabato ya nani? Kwa hivyo siku ambaye Mungu amechagua ni gani?
Ni siku ya saba, ya saba, ya saba.
Ni siku ya ngapi? Ni siku ya ngapi? Hiyo siku ya saba ni siku gani? Nichukulie Quran 16:125.
Inasema 24, hakika siku ya Sabato,
Ile kubwa. Hakika siku ya Sabato ati nini?
Jumamosi, Jumamosi,
Kwa hivyo wasomi wa Kiislamu wanasema Sabato ni lini?
Jumamosi, Jumamosi,
Wanasema Sabato ni lini? Na Mungu alichagua siku ya saba ikuwe ni siku ya ibada.
Sabato ya ibada ya Jumamosi,
Na hiyo Sabato ni siku gani? Haya. Kwa hivyo mwenye atakuja akuja anifate vizuri.
ama agongane na Mungu wake,
Ukikuja upite kwenye hoja zangu.
asitoke hata kidogo.
Leo tuko hapa wengi. Kama Waislamu wanasema siku hiyo, siku ya Ijumaa ndio siku ya ibada, mtatuhakikishia kwa maandiko nasi tutaweza kusilimu. Tuko hapa wengi, mimi niko wa kwanza kufata. Kwa hivyo tumegundua ya kwamba hiyo siku ya saba ambayo ndio Sabato inaitwa kwa lugha nyingine inaitwa Jumamosi. Sawa mwalimu wangu?
Jumamosi, safi mwalimu.
Sasa tunauliza manabii, maana imani yetu imejengwa juu ya manabii na mitume na Yesu Kristo. Sawa mwalimu wangu?
Mwalimu ndio
Mkristo yoyote lazima angalie watu watatu. Sasa lazima tuangalie manabii. Je, mliendeleza na hiyo Sabato ama ilikuwa tu kwa wana wa Israeli? Nisaidia 58:13.
58 inasema Inasema hivi, kama ukigeuza mguu wako
Barikiwa. Kama ukigeuza mguu wako hatusialifu nini?
usiharibu Sabato, usiharibu Sabato.
Na huyo ni nani anasema?
Mungu Isaya, Sabato, usifanye anasa siku ya utakatifu wangu, usifanye anasa siku ya utakatifu wangu.
Anaambia nabii Isa, anamwambia usihalifu nini? Teremka, usifanye nini? Kwa hivyo siku hiyo imekatazwa kufanywa anasa.
Aha.
Kwa hivyo hiyo siku ni siku ya kufanya nini? Walawi 23 aya 3.
Inasema Walawi ngapi?
23 aya 3.
Inasema
Yaani tunauliza manabii kisha tumalizie kwa mitume, alafu tungoje vituko zingine hapa baadaye.
hivi mwalimu, mtafanya kazi siku 6,
Mungu anawaambia mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya saba
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
ni sabato ya kustarehe kabisa.
Kusanyiko, kusanyiko takatifu,
Kumbe sabato inafaa watu wafanye nini? Na Mungu anasema ni kusanyiko.
wakusanyike takatifu.
Na leo ni siku gani?
Ya sabato ya saba ameitakasa.
Siku ambayo Mungu ameituka. Hatufanyi kinyume na maandiko.
Yaani tunafuata Mungu wetu.
Kwa hivyo hiyo siku tunapokusanyika tunafanya nini?
Maagizo ya Mungu.
Wacha tuulize Yesu. Wewe Yesu ulipokuja duniani uliendelea kuitukuza hiyo siku ambaye Mungu aliiweka na manabii wakaendelea nayo, ama unasema aje? Nipatie Luka 4 mstari wa 16.
Inasema 16, akaenda Nazareti,
Naam. Huyu ni Yesu alipokuwa duniani, manabii wamekufa wengi, Isaya kina Ibrahimu. Alipokuwa katika dunia akaenda Nazareti,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake,
hapo alipolelewa. Hadi siku gani? Ili kwa hivyo Yesu akiwa duniani desturi yake ilikuwa ni gani?
kila Sabato sinagogi,
Anaenda wapi? Akienda huko alikuwa anafanya nini?
ili asome.
Ili asome nini?
Akapewa kitabu cha nabii Isaya.
Kwa hivyo kwenye siku hiyo ya Sabato Yesu alipewa kitabu cha nabii.
Isaya
Hiyo kitabu cha nabii Isaya kinapatikana wapi?
kwa Biblia,
Na sisi tunapokuwa kanisa tunasoma Biblia.
Biblia
Ndani ya Biblia kuna kitabu ya nabii Isaya. Kwa hivyo hatuendi kinyume na Yesu alitukuza Sabato na sisi pia tunatukuza.
Isaya, Yesu.
Hiyo ni kimaandiko.
Kuntu kabisa mwalimu.
Tunauliza mitume baada ya Yesu kuondoka sasa. Baada ya Yesu kuondoka aliacha mitume, na Yesu alipoondoka aliwaambia wanafunzi wake hivi, ni 11:28 kitabu cha Mathayo.
Inasema
Soma 29.
11:29.
Naam.
Nimeshafika mwalimu. Inasema
Anasema anawaambia wanafunzi, jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole.
mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwa hivyo Yesu anaita watu wajifunze kwa, na Yesu ametukuza Sabato na ameitu, na wanaomfuata lazima wamfuate.
Kwake to ametunza, wamfuate, tunze.
Kwa hivyo lazima waitu. 13:43 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote walikusanyika ili wasikie neno la Mungu ya Sabato.
Hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote walikusanyika. Walikusanyika siku gani? Nao ni akina nani?
Mitume kuondoka
Baada ya Yesu kuondoka. Kwa hivyo mitume walijifundisha kwa nani?
kwa Yesu Kristo kama Yesu, wafuasi wa Yesu, Sabato.
Wakatunza Sabato kama nani? Na sisi ni akina nani? Kwa hivyo lazima tutunze nini? 12 Ufunuo 14 ama 14:12 Ufunuo.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu, ya Yesu Kristo.
Naam. Ehe.
Mwalimu,
Kwa hivyo watakatifu kuna ujumbe wa Kristo wa sasa bado inasema ya kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu wanaozishika nini?
ya watakatifu, amri za Mungu,
Kwa hivyo Wakristo wa sasa inafaa washike nini?
amri za Mungu.
Alizopewa nani?
Iye Musa Sinai, Mungu mwenyewe.
Pale Mount Sinai, alizoandika nani? Katika hizo amri, sheria ya nne ilikuwa inasema nini?
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Uitaka. Sasa nataka niulize Qur'an, kwa nini saa hii kuna siku tatu za ibada?
Qur'ani
Kwa nini saa hii kuna siku tatu? Nisomee hiyo Ahmadiyya, unisomee maelezo. Dakika ni ngapi? Ah, hizo msafi sana. Chukua Ahmadiyya unisomee ukurasa wa 300 haya, ukurasa wa 344.
Ukurasa wa 344.
Yaani hata Waislamu wanajua Sabato ilikuwa ni takatifu, lakini kuna watu waliibadilisha. Soma 43 hapo hapo. Sio hii.
Kubadilishwa kwa Sabato ya Kiyahudi.
Waislamu wanasema nini?
Kubadilishwa kwa Sabato ya Kiyahudi.
Kwanza inua hiyo kitabu juu.
Hiyo ndio hii mwalimu.
Hiyo ni nini?
Qurani.
Usiseme ya kwamba ni Biblia tunasoma.
Ni Qurani.
Haya, soma ndani.
Inasema kubadilishwa kwa Sabato ya Kiyahudi
Inasema aje? Ati kubadilishwa kwa Sabato ya Kiyahudi
iliamrishwa katika amri 10
iliyoamrishwa katika amri 10. Kwa hivyo Waislamu wanajua kuna sheria ambayo iko katika, kuna Sabato ambayo iko katika sheria 10 za Mungu.
Toka Jumamosi.
Ati kumbe ilikuwa inafanywa Jumamosi, alafu
Toka Jumamosi kuitia katika Jumapili.
kwa hivyo waliitoa kutoka Jumamosi wakaipeleka mpaka Jumapili.
Pia ni jambo la kipagani.
Kumbe wanaoenda siku ya Sunday na siku ambayo si ya Sabato ni siku mbili za
Kipagani,
maana Qur'ani inasema Sabato ilikuwa katika sheria za nani?
za Mungu 10.
Sasa Waislamu wanasema ni nani alibadilisha? Teremka.
Inasema Mfalme Konstantino kabla hajaingia Ukristo
Mfalme Konstantino kabla hajaingia Ukristo
alikuwa akimwabudu Apolo, Mungu wa jua, ijua.
alikuwa akimwabudu Apolo, Mungu wa nini? Teremka.
Ingawa aliingia Ukristo, muhuri wake ulidumu, muhuri wake ulidumu.
Ati muhuri wake ulifanya nini? Muhuri wa kuabudu Mungu.
Kuwa na chapa ya Apolo na uliandikwa,
Ati muhuri wake ulidumu. Sawa mwalimu wangu?
Ulidumu.
Muhuri wake ilikuwa ni kuabudu Mungu ambaye ni Apolo.
Iwajua Kwanza.
Ndio maana hiyo siku yake inajulikana kama Sunday.
Day.
Kwa Kiswahili ni siku ya jua. Sasa Qur'an, siku ya ibada ni gani? Nikikaa chini nipatie Qur'ani 7:163.
Inasema inawaulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
Naam. Na waulizeni habari hii Ambayo nini? Kwa hivyo siku ya ibada ni gani?
Jumamosi.
Qur'ani imesema ni gani?
Jumamosi.
Haya, wacha ningojee mambo zingine.
Haya, mada nafikiria mnaielewa na naona tumeenda sawa sawa. Dakika 15 za mwalimu wa Kikristo ndio hizo. Namkaribisha mwalimu wa Kiislamu kwa dakika zake 15 aweze naye kutamba kwa dakika zake 15. Karibu sana.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao sio Waislamu, marafiki zetu wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ama mada iliyoko hapa juu ni mada ya Sabato, na ninaposimama hapa mnajua mimi ni Bwana wa Sabato, ndio nimeinuka hapa sasa. Mimi ndio nafundisha. Ukisikia Bwana ni mimi, sitawaliwi na Sabato, naitawala kama alivyokuwa Yesu Bwana wa Sabato. Mimi pia ni Bwana ya Sabato. Sabato kwangu ni shingo, mimi ndiyo kichwa. Kama ilivyokuwa kwa Yesu, Yesu alikuwa Bwana wa Sabato. Sabato ilikuwa ni shingo, Yesu alikuwa ni kichwa kama ilivyo. Kwanza napenda kumfundisha kijana hapa. Maneno aliyoyasema sio kwamba amepotea sana, alikuwa kwa barabara nzuri sana, ila tu yani anafaa tu kuelekezwa, yani amepotea kidogo tu njia. Yani yeye alikuwa kwa mwelekeo vizuri, lakini akapotea kidogo tu njia. Sabato ndio ilikuwepo, na kama ilivyosema Qur'ani ilikuwa Jumamosi, lakini hauwezi kuipata ndani ya nini?
Ajabu. Ya Biblia.
Ndani ya Biblia. Maana mimi nimeshangaa huyu msabato kanisani anatumia Biblia Ungewaambia hao Wakristo katika Biblia, wapi Biblia imesema Sabato ni Jumamosi?
kabisa.
Mbona unakimbilia Qur'ani ambayo wewe usomi? Tena katika Qur'ani Sabato haizungumziwi kama siku ya ibada, ni ilikuwa past.
Kenya nyinyi mna matatizo.
Mwalimu, ukiendelea endelea
Subiri kwanza. Hii Sabato haikuwahi kupewa Mkenya na ni haramu, ni kosa la jinai Mkenya kushika Sabato. Ameenda katika amri 10 za Mungu akasema Kutoka 28, lakini ya kwanza moja zilikuwa na nani?
Akutoka Kutoka 20 Kutoka 20:1.
Moja. Kumeharibika mpaka ameleta backup ya mwalimu Pasudri. Teremka chini.
Inasema hivi, Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Inasema nini? Mungu Mungu akanena maneno haya yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, nyumba ya utume, usiwe na miungu mingine ila mimi.
ndiyo, katika Kumbe Mungu aliyowapatia Sabato ni wale aliyowatoa katika nchi ya nini?
Katika nchi ya Misri.
Athubutu aje atuambie kama babu yake alikuwa huko, atuambie kama yeye alikuwa Misri ama babu yake. Kumbe Sabato ni sheria kwa watu waliokuwa watumwa wapi?
Misri.
Sasa mwataka sisi tuwe watumwa? Na ndiyo Qur'ani inaposema hiyo aliyomalizia nayo 763 inasema nini Qur'ani?
763.
Ndiyo.
Inasema,
Hebu sikiliza Kiswahili, mwandishi wa Qur'ani yako wazi kabisa, anasema nini?
763.
Ndiyo.
Inasema au mkasema
Hiyo ya Sabato ya 760.
ya Sabato 764.
Ndiyo.
Inasema na wakumbushe wakati baadhi ya watu na wakumbushe.
Atina. Kwa hivyo hizi habari za Sabato na za hao watu tunafanywa nini?
Ni kukumbushwa, tunakumbushwa, sio tushike.
Sio tufanye nini? Wapi andiko ndani ya Qur'ani inasema tushike Sabato leo tuachane na tuanze kukula chakula ya jana kama nyinyi vile mmekula ugali ya jana? Iletwe tu. Alafu hawa ingekuwa Wasabato halisi wangekuwa hapa, hawa wangekuwa hai, nyinyi nyote mngepigwa na mawe. Kwa nini? Wamefanya kosa la jinai. Kosa gani? Yeremia 7:13.
Yeremia 7:13 inasema hivi,
Ndiyo, ndiyo, 17:19.
Yeremia 17:19.
Nyinyi nyote hamngekuwa hai, wangekuja Wasabato wa kweli hapa, nyinyi hii mawe ingewekwa juu yenu. Teremka chini.
Aya 17:19.
Ndiyo, ndiyo.
Yeremia inasema, Bwana akaniambia hivi,
Mungu akasema hivi, enenda ukasimame
enenda ukasimame katika lango la wana watu hawa
katika lango la wana watu hawa,
waingiapo wafalme wa Yuda na watokapo, na katika malango yote ya Yerusalemu,
ndiyo, ndiyo, usimame malango yote useme nini?
ukawaambie, lisikieni neno la Bwana.
Ndiyo. Mungu anasema hivi, ndio mnaambiwa nyinyi. Teremka chini.
Enyi wafalme wa Yuda na Yuda wote, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, nyinyi mwingiao kwa malango haya, Bwana asema hivi,
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mungu anasema hivi,
jihadharini nafsi zenu,
jihadharini nafsi zenyu,
jihadharini nafsi zenu,
jihadharini nafsi zenyu nyinyi wa Sabato.
msichukue mzigo wowote, msichukue mzigo wowote siku ya Sabato.
Siku gani? Siku gani? Hii spika unafikiria ni nini?
Ni mzigo
Wamebeba huu mzigo wameleta wapi?
wameleta hapa,
Wamebeba maviti wanaleta wapi?
wameleta hapa,
Siku ya Sabato Mungu anasema wasibebe nini?
wasibebe mzigo
Tayari Pasudi mwenyewe ni mzigo. Unaambiwa usibebe mzigo siku ya nini?
siku ya Sabato.
Kwa hivyo wamevunja nini?
Wamevunja Sabato.
Ya pili, amesema Yesu alikuwa akiingia sinagogi siku ya nini?
Ya Sabato,
Lakini hakuambia Wakristo sinagogi ni nini. Yeye anaingia kanisani siku ya nini?
Ya Jumamosi.
Na Yesu sinagogi inasema tafsiri yake nini?
Walioandika Biblia mwalimu, wameongozwa na Roho Mtakatifu, wakatutafsiria wakatuambia sinagogi maana yake Maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Wanasema nini? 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 Kumbe Yesu siku ya Sabato anaingia wapi?
Msikitini.
Na wao Sabato wanaenda wapi?
Kanisani.
Na Yesu alivunja Sabato kwa kuondoka akaenda siku ya Sabato wapi?
Msikitini.
Alivunja vipi? Twende sheria ya Sabato 16:29 Kutoka. Na hao wote wamevunja Sabato, wanavaa wapigwe mawe wakufe.
19. 19.
26 29 Kutoka.
26 29. Inasema 26 29.
Inasema nini? Ndio.
Nimefika mwalimu, inasema hivi.
Inasema nini?
Inasema na hizo mbao utazifunika,
26. 26.
29.
29 26.
Haya.
Mbona
29 26.
Ndio.
16 26.
16 29.
Haya, 16.
Ndio.
26.
Ndio.
Inasema siku sita mtaokota.
Ndio. Hebu shika hii maiki. Wewe msomaji unasikika. Sawa, siku sita.
Siku sita.
Ndio.
Mtatoka. Lakini siku ya saba, Siku sita mtaokota.
Wewe rudia tena. Rudia andiko, soma andiko, ni kusoma unasoma vibaya iko. Ndio hiyo hiyo unasoma.
Ndio nasoma.
Rudia andiko.
Siku sita mtaokota.
Sasa ndio umesoma sasa. Siku sita siku ya sita mtaokota.
Inasema Lakini siku ya Sabato.
Ndio. Lakini siku ya saba.
Ni siku ya saba ni Sabato. Siku hiyo. Siku hiyo hakichapatikana.
Ndio. Kumbe wana wa Israeli ndio washike Sabato, walikuwa wakiteremshiwa chakula siku sita, na siku ya sita wanateremshiwa chakula ya siku ya sita, na siku ya ngapi? Siku ya saba. So kama hawa ili washike Sabato mpaka wapike chakula mingi, ndio kesho wasipike wakule kiporo. Wana wa Israeli ndio washike Sabato, walikuwa wakipewa chakula kutoka wapi?
Kutoka mbinguni.
Mbinguni. Sasa siku hiyo ya saba wanaambiwa nini? 29.
Hapo hapo 29.
Ndio.
16 29.
Ndio.
Inasema angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa nyinyi hiyo Sabato.
Ndio. Angalieni kwa kuwa Mungu amewapa hiyo nyinyi hiyo Sabato.
Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili.
Kwa sababu hiyo huwapa siku ya sita chakula ya siku mbili.
Kaeni kila mtu mahala pake. Mtu yeyote asiondoke mahala pake.
Ndio. Siku gani?
Kwa siku ya saba.
Hawa haha ni kwako ni kwanyu. Hapa ni kwenu. Mnafanya nini hapa? Hawa sababu kwa nini hawa wanatukorofisha? Wanatusumbua akili bure. Hapa ni kwenu. Hebu rudia tena hawa sabato wasikie.
Inasema
Hapa sisi tunawapa alafu tunawasilimisha. Hapa hapa. Teremka chini.
angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato.
Ndio.
Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili.
Ndio.
Kaeni kila mtu mahala pake.
Ndio.
Mtu yoyote asiondoke mahala pake kwa siku ya saba.
Ndio nauliza, hapa ni kwenu. Kwa nini mmetoka? Ndio nauliza. Sina kuambia hawa wanafaa kupigwa mawe wakufe kwa sheria ya Mungu.
Lakini tukisema muwapige
Hatujasema wapigwe, ni maandiko pale tunaelimisha. Kumbe wamefanya kosa la nini?
La jinai kwanza.
Wanafaa kushtakiwa. Hawa mama wametoka nyumbani, tena wengine pengine wametoka Jiro. Imagine from Jiro mpaka hapa. Wamevunja Sabato, mokete magitharagie magithukagie. Nyinyi ndio mmenajisi Sabato, msomaji.
Mwalimu
Nehemia 13:17.
Nehemia 13 17.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inasema hivi Nehemia 13:17.
Ndio.
Aya. 13.
Hakuna mahala Waislamu wameambiwa washike Sabato, na wala sisi Waislamu hatushiki Sabato. Na siku ya ibada sahihi nitakuonesha ni gani. Teremka chini.
Inasema Nehemia 13.
Alafu ibada, Sabato tu sio ibada. Hata ukiwa na mkeo nyumbani pale kwenye shughuli muhimu, hiyo pia ni ibada, maana huendi kuzini. Teremka chini.
Nehemia.
Sasa kusema Sabato ni ibada tu bado. Teremka chini.
Mwalimu unasema Nehemia.
Nehemia 13:17.
Ndipo nikagombana na wakuu wa Yuda.
Ndio.
Nikawaambia, ni neno baya gani hili mnalolifanya ninyi na kuinajisi siku ya Sabato?
Kumbe hao wanajisi nini?
Siku ya Sabato.
Wametoka kwao, wamebeba mizigo yote, hii ni kuvunja nini?
Sabato.
Msomaji, siku sahihi ya ibada 18:1 Luka.
Mwalimu, 18.
1 Luka.
1 Luka. Inasema,
Unajua kwa akili zao wanafikiria tunaendaga msikiti Ijumaa peke yake.
hapo ameanguka mtihani.
Uliza wale ambao wamesoma sana, wameingia ndani Uislamu, kila siku tunaenda msikitini, mshindwe katika jina langu.
Riversaika.
Teremka chini.
Akawaambia mfano ya kwamba
Yesu akawaambia mfano ya kwamba
imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
nini? Kumbe sisi ibada tunafanyaga siku
siku zote.
Hawa wanafanya siku gani?
Jumamosi tu.
Na kumbe hiyo ni sheria kwa kina nani?
Wayahudi.
Waisraeli. 31:12 kitabu cha Kutoka. Kina nani walipewa Sabato?
Kutoka.
Alafu utakuta Wakisii kwanza wanang'ang'ania sana Sabato. Nimeenda kaunti ile Kisii tupu Sabato. Achaneni, nyinyi ni wa Kenya. Achaneni na Sabato hii, sio ya Wakisii, sio ya Wajaluo, sio ya Wakenya. Sabato ni ya kina nani? Angalia vile Eric ananiangalia, utadhani ni mimi nilifanya kuwa Mkristo.
Bwana
Sio mimi nilikwambia ukuwa Mkristo. Teremka chini.
Inasema Bwana akasema na Musa
Ndio. Mungu akasema na Musa na kumwambia
na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli ukawaambie, ana wa Israeli, na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu,
ati anene na kina nani? Ndio. Aha. Kumbe Waisraeli ndio watashika nini?
sabato zangu.
Chukua Biblia ya Kiafrika 2:1, tanbihi yake.
Mwanzo
Mwanzo 2:1 African Bible. Hiyo ndio sasa Biblia ya watu weusi weusi hawa kutoka hapa Kenya, nyinyi nyote, maana nyinyi ni Waafrika. Hiyo ndio Biblia yenu. Wachaneni na ile ingine ya G White. Teremka chini.
Aya hizi zina lengo la kuonyesha kwamba sabato ya Kiyahudi ina lengo la kutuonesha kwamba sabato ya Kiyahudi,
Ndio Ehe. Ati kumbe Sabato ni ya nini?
Ya Kiyahudi.
Hata kuna Myahudi?
Hamna.
Hawa ni Wakikuyu, Wakamba, Wakisii, Wajaluo, ni wa Kenya. Kumbe Sabato ni ya nini?
Ya Wayahudi.
Alafu ananionyesha vidole mbili namna hii, ati ameshiri.
Amechili.
Amesema sasa chama ni KANU. Wakati anapomalizia chama ni KANU, Yesu ulishika Sabato ama ulivunja? 5:16 kitabu cha Yohana.
5:16.
Ndio.
Yohana Mtakatifu.
Hapa alafu hapa wanasilimu napata bibi watatu hapa. Unajua niko na wawili, nipate mmoja pia kutoka kwa kanisa ya Sabato. Teremka chini.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu,
Kwa sababu hiyo Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu,
kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
kwa kuwa Yesu alitenda hayo siku ya Sabato.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa,
Yesu anasema Mungu anafanya kazi hata siku ya Sabato.
nami natenda kazi
Kwa hivyo Mungu anafanya kazi hata siku gani?
ya Sabato.
Na Yesu anafanya kazi siku gani?
Ya Sabato.
Sisi hapa alisoma 11:29 kitabu cha Mathayo, na sisi pia tutafuata Yesu, tutafanya kazi siku gani?
Ya Sabato.
Na ndiposa tutakaporudi katika Libato utamwona Yesu anaenda hata kulima siku ya Sabato, ako shambani, mkulima hodari siku ya Jumamosi. Salamu alaikum.
Haya, Wakristo Bwana asifiwe. Wakristo Bwana asifiwe. Raha si raha, raha si raha. Sasa tunaingia kwa muda wa dakika 10 10, na ambapo tutamwalika mwalimu wa Kikristo aweze kutamba, maana mada tamu kweli. Ipi siku sahihi ya ibada? Karibu sana mwalimu, uweze kutamba kwa dakika zako 10. Karibu sana.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza huyu mwalimu aliyetoka hapa amekuja kulalamika. Nilikuwa natarajia akuja atuambie siku sahihi ya ibada ni Ijumaa.
1 2.
Mimi nilikuwa nangoja.
Ni gani?
Alichokuja kufanya ni kuja kupatia Sabato Wayahudi.
Ehe. Wayahudi mwalimu.
Kia ya pili akaja kujiita yeye ni Bwana.
Aha. Ati Bwana wa Sabato.
Unaona eh?
Bwana Yusufu amekula kitu leo mwalimu.
Kwanza 26:13 Isaya 26:13.
20 na ngapi? Biblia imeenda wapi mwalimu?
Amebeba nini?
Ah, samahani, walikuwa wameficha hawa. Isaya ngapi mwalimu?
26:13.
Nimefika, inasema 26:13.
Inasemaje? Ndio.
Pumzi ya Mungu isiyokuwa na mawaa inasema Mungu Mungu,
Naam. Soma vizuri.
Mungu wetu, mabwana wengine, mabwana wengine zaidi ya wewe, wametumiliki.
Ndio. Ati nani? Kama Yusufu. Ndio. Kumbe hawa mabwana wengine, kwa hivyo kuna mibwana.
Aha.
Kuna bwana wa Sabato na kuna mabwana kama Yusufu.
Aha. Aka ni kabwana.
Sasa hiyo imekufa.
Safi.
Kisha akaja akasema eti Sabato ni ya wana wa Israeli.
Aha. Waisraeli peke yao.
Ukurasa wa 16, hiyo Qurani nzuri.
Inasema, inasema mtu mtu au watu wowote wacha Mungu Israeli.
Inasemaje? Ati nani? Au ndio wanaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni hebu rudia tena.
Mtu
Subiri, hebu nione watu. Aha.
watu, mwalimu, hawa ni majini.
Yaani
Watu wako wapi tafadhali?
endelea, mtu au wowote.
Au watu wacha Mungu.
Hebu nione wacha Mungu jamani.
Jameni, mimi sioni mikono hapa bana.
Hawa ni wapinga Kristo.
Hawa pinga Kristo
Wanaitwa, unaona, kwa hivyo hawa ni Waisraeli, hawa ni wapinga Mungu, hawa ni majini.
Israeli. Ni majini. Achana nao.
Kisha akaja akadai, akasoma Qurani 7:164, akasema kwamba Sabato ni ukumbusho, kwa hivyo haifai kufuatwa.
Ni ukumbusho. Aha, ni safi.
Sawa? Ulisikia akisema 23 53 26 kitabu cha Qurani.
Mwalimu. 20 ngapi?
53, piga 26
53. 53 ngapi?
29 inasemaje?
Inasema 29.
Ndiyo.
Nimefika.
Inasema nini?
Basi jiepushe na wale wa upao kisogo ukumbusho wetu huu.
Ala, ati Qurani ni nini?
Yani nasema jiepushe na wale wa upao kisogo ukumbusho wetu huu, yani Qur'ani.
Ndiyo. Ndiyo. Nini? Subiri. Alisema Sabato ni ukumbusho, kwa hivyo haifai kufanya nini?
Haifai kufuatwa, ni ukumbusho, haifai kufuatwa.
Kwa hivyo na Qurani ni nini? Kwa hivyo haifai kufanya nini? Kwa hivyo ni kitabu haramu.
Yani tunafaa kuweka kando.
Keep away from the reach of children. Hiyo imeisha.
Wacha tutumie tu juu tunawafunza.
Sasa mwalimu alivyo mtundu akaja akasema ati Mungu alibadilika.
Safi. Aha.
10:64 Qurani.
10 ngapi?
64 Qurani.
10:64.
Ndio.
Nimefika, inasema.
Inasemaje?
Inasema.
Ndio.
64 wao wana mema wa 10:64 65.
Aha. 10 Piga 65. Ndio.
Wala wewe mtume na wengine pia.
Aha. Ndio. Piga 64 ndio nzuri.
Inasema wao wana mema katika maisha ya dunia na katika akhera.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Hakuna mabadiliko, hakuna mabadiliko maneno ya Mungu.
Ati hakuna nini? Katika Kwa hivyo Mungu anaposema ikumbuke siku ya Sabato hakuna nini?
Hakuna mabadiliko.
Kuja hapa mseme huyu Mungu wenu alikosea.
Atuambie.
Wewe vipi?
Alibadilisha lini?
Oh, ulikuwa unaniita ita hapo nafikiria siku wewe. Mwalimu akaja akasema ati sinagogi ni msikiti.
Mwalimu
Ulimsikia?
Nilisikia mwalimu.
Qurani 22 aya 40 tumpatie chuo.
Tumwambie sinagogi ni nini? Inasema 40.
Ndio. 22 40.
Inasema ambao baruani.
Piga baruani ndio nzuri. Fungua baruani kwanza.
Samahani mwalimu. Inasema wacha nifike.
Inasemaje? Unacheza nini?
Yani leo Yusufu jamani, na sijui nani alimpea kitu.
Anaitwa Pasundro, unajua anakuanga pastor hapa, kuna kanisa hapa pahali. Usimuone hivi.
Inasema 40.
Ndio.
Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa anasema Mola wetu mlezi Mwenyezi Mungu, na lao ya kuwa,
Wale ambao ndio ndio ndio, sikiza, na lau ya kuwa ndio
Mwenyezi Mungu hakuwakinga watu kwa, inasema wala ila kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingalivunjwa nyumba za watawa,
aha, ndio, naam, ndio, hapana shaka, kumbe zingevunjwa kwanza nyumba za watawa, ya pili ni ya kanisa,
ya pili makanisa, ya tatu masinagogi, ya nne misikiti
ya tatu ni sinagogi. Kwa hivyo kuna tofauti ya sinagogi na nini kwa mujibu wa kitabu gani?
na misikiti. Qurani.
Na huyu unasomanga wapi? Inna lillahi
Inna lillahi rajiun.
wewe umekufa mwalimu, yani wewe mwalimu huyu akaja akadai, unajua alikuja kuleta madai, alileta madai mengi.
Kifo cha mende miguu juu. Mwalimu. Aha.
Huyu ni wa kuhurumiwa. Mimi nilikuwa natarajia kuja tu atuambie. Akaja kwanza, najua kuja akasema ati tumetoka kwa manyumba Kuja kutangaza Injili. Sawa, tungebaki kwa manyumba. Acha nikupatie onyo. 10:13 kitabu ni cha Warumi, soma.
Kumi ngapi?
Warumi 10:13.
Warumi 10:13.
Alafu nimpeleke mbinguni. Hakuna siku sabato inaisha.
Hakuna siku hata moja.
Na kupeleka makao makuu ya sheria za Mungu, soma.
Mwalimu, Nilisema gani?
Changamka wewe. Warumi 10:14.
Samahani, 14 ama 13? Samahani Biblia jameni. Inasema.
Inasemaje?
13.
Ndio.
Basi 13. Kwa kuwa kila atakayelita jina la Mungu,
Kila atakayeliita jina la Mungu Endelea.
ataokoka. Basi wamuitaje yeye wasiyemwamini?
Watamuitaje yeye kama watamwamini?
Tena wamwaminije yeye wasipomsikia?
Wataaminije Waislamu wasipomsikia Yesu?
Tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
Kwa hivyo ili wasikie sabato ni ya Mungu lazima kuwe na nani?
Mhubiri.
Kwa hivyo lazima tufanye nini?
Tuwahubirie.
Unaona, kwa sababu hiyo si anasa yetu. 58:13 alikuwa ametia nta masikioni tulikuwa Isaya.
Kama mtu akigeuza mguu wake,
Kama mtu akigeuza mguu wake
asiharibu sabato inasema Inasema na 53 hiza inasema kama ukigeuza mguu wako,
kwa kufanya ndio. Ndio. Kama ukigeuza mguu wako ndio,
usiharibu sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, wangu.
Ati siku ya utakatifu Kwa hivyo kitu kinachokatazwa ni kufanya anasa, lakini kazi ya Mungu lazima ifanye nini?
Anasa zetu,
Kwa sababu huyu jamaa anahitaji mhubiri, maana ana utundu huyu.
Ifanywe. Huyu hata akiwa Mkristo huyu jameni, atasumbua na ukibatizwa atabatizwa na maji ya pilipili.
Alafu Biblia inasema watavaa kanzu na suruali za kitani.
Kitani.
Yeye amevaa suruali nyekundu, si ni mtihani?
Gani jameni? Yaani mwalimu ngapi?
Mwalimu 66 22 kitabu ni cha Isaya.
Sabato je iko mbinguni?
Ndio.
Yaani Biblia ni tamu.
Naam.
66.
Pasundra.
Inasema.
Inasemaje?
Nishafika mwalimu. Inasema kama vile mbingu mpya
Kama vile mbingu mpya ndio ndio,
na nchi mpya nitakavyovifanya, zitakavyokuwa mbele zangu, Bwana, ndivyo uzao wenyu na jina lenyu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya mwezi mpya na Sabato, Sabato, wanadamu wote, wanadamu wote,
asema ndio, ndio Na itakuwa hata nini? Hata ndio, ati Waisraeli, hebu nione wanadamu, ati nani?
Wanadamu wote
Wanajifanya hizi ni kuni. Ati nani?
Hebu uliza kwanza wanadamu, inua mikono. Wanadamu wote Watakuja mbele zangu kuniabudu, Bwana.
Watafanya nini? Asema Unaona, kwa hivyo Mungu anasema hadi wameanza kutetemeka
Na mapepo hizi ni mapepo hizi.
Kwa hivyo mbinguni kuna nini?
Sabato.
Kwa hivyo wewe tuletee andiko kutoka mwezi mpya hadi mwezi mpya, Ijumaa hadi lini?
Ijumaa.
Basi tutaridhika. Kwa hivyo Ijumaa kwanza mwalimu, ni siku ya biashara.
Ni siku ya biashara.
61:9.
Inasema 61.
Ndio. 62:9.
62.
Na jamaa karibu kubatizwa.
Inasema enyi mliamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu, na acheni biashara.
Ndio. Enyi mliamini, fanyeni nini? Alafu acheni biashara kwanza.
Kufanya hivi ni bora kwenyu.
Ndio.
Ikiwa mnajua hivi fanyeni.
Basi Alafu naam,
na itakapokwisha sala,
mtakapoenda kusali, si kuabudu, mtakapoenda kusali,
tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu, na kumbukeni Mungu ni mwingi wa rehema.
ndio, Kwa hivyo siku ya Ijumaa ni siku ya kufanya nini?
Kazi.
Unaona, unafanya biashara. Ndio unaona ukienda Isili ukiadhiniwa wanafunga kidogo, wakirudi wanakuja kuuza marashi.
Ni wanakimbia, Wanakimbia pamoja na majini.
Haya, nashukuru.
Haya, haya. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Haya, mada ni tamu kweli, na naona Mkristo ametumia dakika zake 10 vizuri. So nitamkaribisha mwalimu wa Kiislamu naye aweze kutamba kwa dakika zake 10. Karibu sana mwalimu.
Ngoja kwanza kabla hujafinya dakika, msomaji wangu akae pale ndio nianze vizuri.
Maana naona kijana kidogo ameenda. Huyu kijana tukipeleka Churchill atakuwa mzuri sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kitu naweza uhusia tu ni huyu kijana msomaji. Huyu amezungumza vizuri, lakini huyu msomaji kidogo akhlaki yake kuna shida. Akasema Waislamu sijui wanaenda na majini. Hebu Titus mueleze mada, kama ni majini iwekwe majini. Tuwe na akhlaki na kuonyesha ule uzima. Tuko mada ya Sabato, tumalizane kwanza Sabato. Kama unataka majini tuko, lete tutembee. Kwanza nimefurahi sana na huyu Titus. Amekuja akasema mwalimu alidanganya, akasema mwalimu alisema sinagogi ni msikiti, ile hali Qur'ani haisemi hivyo, lakini hakusema Biblia ndio ilidanganya, kwa sababu mwalimu alisoma Biblia. Maanake umekuja kuambia Wakristo Biblia ni kitabu cha uongo. Mbona sisi Waislamu hatuna shida? Kwa sababu mwalimu alinukuu Biblia ndio inasema sinagogi msikiti. Mwalimu mzuri ukakuja ukasema hiyo ni uongo, maanake Wakristo wajue Biblia ni kitabu cha uongo. Asante, ubarikiwe sana, utakunywa soda. Huyu kijana unajua namwangalia namna anapotamba, lakini kutamba kwake anatamba vitu ambavyo hakuna. Sabato ameulizwa swali ndogo sana na mwalimu Yusuf. Na Yusuf, usirudi kuuliza hawa vijana maswali magumu. Wapi katika Biblia Sabato ni Jumamosi? Kwa sababu mnawazuia wale Wakristo wa Jumapili wasiende Jumapili. Wapi Biblia inasema Sabato ni Jumamosi? Wachana na mambo ya Waislamu. Kwa Biblia iko wapi? Hajatoa mpaka saa hii. Na akitoa huyo hatoi, akitoa tunafunga, hatufanyi tena mkutano. Wapi kwa Biblia Sabato ni Jumamosi? Kwa sababu ni vitu wanazitunga. Alafu kijana anarudia kila wakati, Waislamu mnataka mbatizwe. Ubatizo huu unaotajataja, kubatizwa ni nini hiyo unataja? Waislamu hawa wanatakana wabatizwe, hakuna mambo ya kubatizwa. 3:6 Imprimatur, sikiza mambo ya kubatizwa ni nini hiyo?
Ibada ya kutosha mwili majini.
Hiyo ibada unaambia Waislamu waende wakabatizwe, kuingizwa kwa maji chuchuru na kutolewa.
Ni mfano wa utakaso au
Wanasema ni purification. Yani wewe ukibatizwa wanasema ni purification, yani unakuwa mtu mpya. Malizia.
Au wa kujitengeneza upya.
Au unajitengeneza upya. Malizia.
Ibada kama hiyo
Ibada kama hiyo ya kubatizwa ilijulikana na kutendeka katika dini
ilijulikana na kutendeka katika dini za kipagani.
Kumbe ukiona dini inabatiza watu, hiyo ni dini ya kipagani.
Ya kipagani.
Wewe usituletee upagani, hiyo ni upagani.
3 bila.
Kumbe ukiona mtu amebatizwa ni mpagani. Turudi kwa mada. Sabato ilikuwa vizuri, tumeelezwa hii kuhusiana na Sabato. Na Sabato hakuna mtu anayejua isipokuwa Waislamu, kwa sababu ilikuwa vipi? Qur'ani 7:163, alafu tembea kama charani.
Qur'ani 7 63.
63. Alafu amesema Ijumaa, amesema 163.
163.
Amesema Ijumaa ni siku ya biashara. Naona wameweka mkutano. Tulieni hiyo mkutano mtamaliza mkisilimu. Qur'ani 7:163. Chacha tuwafunze hapa.
Inasema, naulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Sikiza, ni mji ulikuwa kando ya bahari.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi.
Kumbe kuna sheria iliwekwa ya Jumamosi kwa watu maalum.
Ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo.
Sikiza, ilikuwa wasifanye kazi. Wewe unabeba kiti, hiyo ni kazi. Ndio ukaambiwa wewe umevunja. Unafaa ikikupata uko kwa choo, unasimama hapo kwa choo mpaka iishe. Yaani wewe kupatikana uko kwa jiko, umakae hapo mpaka ishe. Malizia.
Hawafanye ibada tu.
Ilikuwa ni kufanya tu ibada, uko pale pale, usisonge, ufanye ibada pale pale. Alafu Qur'ani dunia nzima ndio inasema Sabato ni Jumamosi, na kama sio kweli leteni kwa Biblia. Sabato Jumamosi. Aya gani? Kwanza Mungu kwa Biblia ameikataa Isaya 1:13.
Isaya 1:13. Isaya 1:13.
13. Sabato imekuja kufomiwa na mwanamke ambaye ni Helen Gabriel White.
Na makao makuu iko pale Michigan, iko Amerika, wanajua vizuri, haiko kwa Yesu huko Israeli.
Msilete tena.
Sikiza, Mungu amekataa mambo hii ya Sabato.
Msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu.
Sikiza, uvumba ni chukizo kwangu.
Mwezi mpya.
Mwezi mpya.
Na Sabato.
Mungu anasema pamoja na hii Sabato, malizia chini.
Kuita makutano. Siyawezi. Siyawezi. Maovu hayo.
Mungu anasema hii Sabato mnayokusanyika ni maovu, hayataki.
Na makutano.
Malizia chini.
Na makutano ya ibada.
Na makutano ya ibada. Ukiona mtu amebebana, oh, Sabato ndio ibada. Hii ni makutano Mungu anasema inamchukiza. Malizia 14, teremka baba.
Anasema sikukuu zenu.
Sikukuu zenu hizo mnajiwekeanga Ati Happy New Year hizo zote na pamoja na Sabato.
za mwezi mpya. Na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia.
Mungu anasema anachukia hiyo Sabato kwa sababu imeondolewa kabisa, kwa sababu waliopatiwa hawakuishika.
Mambo hayo.
Mambo hayo ya Sabato Mungu anasema Mungu anasema amechoka nayo.
yanilemea. nimechoka.
Sasa kama Mungu amechoka nayo, we nani unakuja kuiletea watu? Ndio ukaona Wakristo wa Jumapili waliona hawafuati hiyo wakaachana nayo. Ndio tunawaita kwa Uislamu. Akasema Ijumaa ni siku ya biashara. Qur'ani 62:9.
62:9.
Huyu kijana unajua ameenda tu, sitaki niende vingine, ameenda tu hivyo, acha nimfunze tu pole pole. Kijana mzuri akisilimu atakuwa anafagia pale msikitini. Safiri.
Enyi mlioamini.
Enyi mlioamini.
Kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
Sikiza, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala. Kuna kipindi ambayo Ijumaa ni wakati wa sala.
Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Na acheni biashara.
Na acheni biashara, kwa sababu sisi Waislamu kila siku tunafanya ibada na kila siku tunafanya kazi. Wewe unakaa tu hutaki kufanya kazi na unataka kula. Hiyo si ni wizi? Wewe fanya kazi, kila siku tunafanya kazi. So tunaambiwa tunaenda kuabudu, kukiadhiniwa unaacha biashara, unaenda, ukimaliza ibada unarudi kwa biashara yako. 24:36 Qur'an.
24 24:36 Qur'ani.
36 Qur'an.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Waonekane kwa kusali nyakati tano.
Waonekane kwa kusali nyakati tano
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwa jina lake.
Yaani
misikiti.
Waislamu wanaambiwa waende mara tano kuabudu katika misikiti. Sisi tunaabudu kila siku. Hata saa hii tumetoka msikitini na saa 12 tunaenda msikitini. Asubuhi tulikuwa msikitini. Tunaabudu kila siku. Sio nyinyi mnangoja ati siku moja ya Jumamosi ndio ubebane na vitabu umeenda kuabudu. Ole wako, utapigwa kiberiti. 4:4 Waibrania baba.
4:4 Waibrania.
Tuweke sawa
kabisa. Tuko hapa kuweka sawa
kabisa. Wala kijana akienda vizuri hatuweki viatu, tunafunza. Maana ameenda tu vizuri, tunawafunza vizuri. Ila tu vitu mbili tatu hajaelewa. Alafu kuna andiko, kuna kitu wananukuu. Ati watu wote wacha Mungu ni Waisraeli, na wanarudia. Hiyo kwanza sio Qur'ani, ni nukuu ya Biblia. Mbona hamuelezi watu ukweli? Na ningependa mchungaji mmoja, kwa sababu mimi nadhani wa Sabato sio waongo, akuje wakitoa hiyo, mchungaji wa nje akuje asome aseme imenukuliwa katika kitabu gani, Na amalizie mpaka chini.
amalizie mpaka chini.
Tusidanganye watu katika mambo ya Mungu, tusemeni ukweli. Hiyo ni nukuu ya Biblia, dakika nje nzuri hizo. Safiri baba.
Kwa maana imeandikwa siku ya saba mahala fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba.
Ati Mungu alistarehe. Na kuna mwingine hapa anasema Mungu alistarehe. Yaani unajua kustarehe ni wakati unachukua juisi zako, unakaa mahali unastarehe. Yaani ati Mungu anapiga maposi. Ukienda kumuomba anakuambia tulia wewe kwanza.
Hata mwalimu alitoa mfano wa mtu amekaa na kula kuku.
Wewe unakula kakuku, ati Mungu wao alikuwa anakula kakuku, anasema wewe tulieni hapo wewe. Malizia baba.
Inazidi kusema kwa maana amena na siku ya saba mahala fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote.
Chap.
Na hapo na hapo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku fulani.
Mungu aweka tena siku fulani. Malizia chini, Sabato imebaki ni nini?
Inasema aweka tena siku fulani tena hivi. Leo kama ilivyonenwa na leo kama mtasikia.
Nataka tuweke hapo chini, maana Sabato imebaki ni starehe. Sio mambo ya ibada tena.
Sawa.
Imebaka starehe ya Sabato. Maana yake ukiona mtu anakuambia anashika Sabato, maana yake anaenda kustarehe, labda anaka ile kasaidi chiki kama nini, yeye anaenda tu kustarehe. Anakula kuku eh? Kumbe ni kuku mtu anakula. So ibada sisi Waislamu ni kila siku tunaelezwa, na tunaomba andiko kwa Biblia hii, wapi Mungu anasema Sabato ni Jumamosi? Mbona mkiulizwa kwa Biblia mnakimbilia kwa vitabu vya Waislamu? Au nyinyi ni Wakristo kwa mlango ya nyuma hamuamini Biblia? Kwa sababu mnaulizwa swali nzuri lakini hamjibu. Lakini mwenyekiti enda akwira wega utuike muithiramu tondu guku ndirona maundu manyu marathii uguo, tuika muithiramu mundu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, Bwana asifiwe. Haya, mada inaendelea vizuri. Sasa umefika wakati mwingine na ambao ni muda mzuri wa kuuliza maswali. Kuuliza swali unachukua dakika 2, dakika 3. Kujibiwa dakika 5. Na Waislamu ndio mnauliza swali. Waislamu ndio mnauliza swali. Waislamu ndio mnaanza kuuliza swali, Mkristo ndio alianza mada.
Kweli kweli kweli.
Karibu kwa dakika zako.
Shukrani mwenyekiti. Kwanza zaidi 5:7 Yeremia. Nini Sabato walifanya ndio Mungu
5:7 Yeremia.
Sikiliza hiyo.
5:7 Yeremia.
Na wewe mchungaji, swali yangu usikilize kwa sababu ukijibu mweki inazama. Safiri.
Nawezaje kusamehe?
Maliza.
Watoto wako wameniacha mimi.
Safi.
Na kuwepo kwa hao ambao sio miungu.
Safi.
Nilipokuwa nimewashibisha chakula.
Safi.
Walizini.
Unaona, walizini ndio Sabato ikaondolewa namba 1. Maliza.
Wakakutana wengi.
Safi.
Pamoja katika nyumba za makahaba.
Unaona, hiyo ndio kazi ilikuwa inafanyika Sabato, kuzini na ukahaba. Maliza.
Inasema Walikuwa kama farasi.
Maliza. Safi.
Walioshiba wakati wa asubuhi.
Tulia mwalimu wangu. Kijana akauliza, kabla niulize swali, kijana akauliza wapi Mungu alibadilisha Sabato? 31 31 hapo hapo.
Yeremia.
Naam.
Yeremia 31.
Wapi Mungu alibadilisha Sabato? Safiri.
Inasema.
Naam.
Angalieni.
Safi.
Siku zinakuja, sema Bwana.
Maliza.
Nitakapofanya agano jipya Na nyumba ya Israeli.
na nani? Safi.
Na nyumba ya Yuda.
Safi.
Si kwa mfano agano lile nilifanya na baba zao.
wa ule Safi.
Katika siku ile Nilipowashika mkono.
Maliza. Safi.
Ili kuwatoa katika nchi ya Misri.
Safi.
Ambalo agano langu hilo Walivunja.
walifanyeje? Kumbe Waisraeli walivunja Sabato. Maliza.
Inazidi kusema.
Safi.
Ingawa nalikuwa mume kwao.
Safi.
Asema Bwana.
Maliza.
Bali Agano hili ndilo nitakalofanya Na nyumba ya Israeli baada ya siku zile.
Safi. Naam. Safi. Maliza.
Asema Bwana.
Unaona, Mungu alimaliza Sabato kwa kuwa wana wa Israeli walizini na ukorofi mingi. Sasa swali langu 5:12 Kumbukumbu la Torati.
5:12.
Naam, usikilize Titus hiyo.
Kumbukumbu la Taurati.
Naam.
5:12.
Safi.
Kumbukumbu la Taurati.
Naam.
Inasema.
Naam.
5:12 nimefika.
Umeiona?
Nimeiona 5:12.
Naam.
Ishikeni siku ya Sabato itakase.
Safi.
Kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Maliza.
Siku sita fanya kazi utende mambo yako yote.
Safi.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Safi. Maliza.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Safi.
Wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako.
Safi.
Wala mjakazi wako wala ng'ombe wako.
Safi.
Wala punda wako.
Maliza.
Yaani kila mnyama pia asifanye.
Safi.
Nawe utakumbuka.
Nawe Musa utakumbuka. Safi.
Ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
Maliza.
Na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu.
Safi. Safi.
Na mkono ulionyooshwa.
Safi.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Maliza. Safi. Maliza. Kumbe Musa amepewa Sabato kwa kuvukishwa wapi?
Ya Misri.
Sasa nataka ukuje uniambie mchungaji, aya hiyo Musa alipewa Sabato kwa kuvukishwa Misri. Kabla ya Musa, je, kulikuwa na Sabato? Njoo ujibu.
Haya, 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 nafikiria swali imeingia. Nafikiria swali imeingia. Karibu.
Haya, kwanza huyu hakuwa na swali.
Hakuna.
Alikuwa na kiu ya kushika microphone.
Na kwanza ana hasira huyu.
Sasa kwa sababu anauliza swali ama.